Kwa sababu magrupu ya Simba yako zaidi ya 100. Sasa kila grupu lina hoja zao. Hebu niletee ushahidi kwamba mimi kuna wakati nilisema kwamba Simba inaenda na wachezaji wote SportPesa wote. Ukiniletea hiyo video nakupa milioni 1. Niletee hiyo video, nataka ushahidi kwamba Simba itaenda na wachezaji wote. Nilichokisema itakwenda kushiriki full swing, tumejipanga kushinda mashindano. Hakuna clip yoyote niliyosema Simba inaenda na wachezaji wote. Please msiniongopee, semeni nilichokisema. The way tunavurugana tu sasa hivi, concentration iko kwenye Kagame, mnakuwa yani hakuna hoja hata siku moja ambayo inakuwa inaunga mkono kinachofanywa na uongozi. Chochote kinachofanywa ni kibaya. Yani huu mpira wa ajabu kweli. Hakuna heri inayofanywa, hakuna jambo jema linalofanywa. Tukishinda shida, tukifungwa shida, ushabiki wa wapi nchi hii? Hata sijui. Hivi hiyo hoja ya msingi kweli. Kwa hiyo madaktari hawana akili. Yani sisi viongozi hatutaki kombe. Yani washabiki ndio pekee wanataka kombe, viongozi wa Simba hawataki kombe, wala hawakuwa na dhamira ya kushinda. Very bad. Yani wakati mwingine mpira huu ndio maana watu wakiwa nje ya mpira hawatakai kurudi, wanaotaka kurudi lazima wanakwenda azimu tu. Mimi siku nitakaondoka kwenye uongozi wa Simba sitarudi kwenye mpira milele, sababu utanipa nafasi pana ya kupumzika. Kila jambo ni kelele. Hii mnakosea sana watu. Yaani watu wanajitoa. Tunakwenda kwenye press conference na daktari na kocha anatoa maelezo ya kina, kwa nini wachezaji hawa hawajatumika, kwa nini hawatatumika, nini faida zake za kuwatumia na hasara zake za kutowatumia. Leo bado watu mnaleta hoja dhaifu ambazo hazina, ili mradi tu mcomplain. Simba imekuwa klabu ya complain hata tukiwa mabingwa. Very bad.